Sisi ndo tunasema history makers. Wao Simba huwa wanahangaika kufuta au kutafuta historia ambazo tayari Yanga wamekwisha ziweka. Sisi tumeendeleza ubabe wa ushindi mbele ya Simba kuonyesha kwamba katika mechi za dabi Simba miaka yote ndio anakuwa underdog.
Haya, Bumbuli atasikika hapa kwa undani zaidi kuhusiana na namna ambavyo wameweza kupokea ushindi na namna ambavyo mambo yalikuwa. Sherehe nafahamu itakuwa ilikuwa kubwa sana baada ya Young Africans kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club, na historia wanaendelea kuweza kuiweka huku mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli akisema kwamba Simba wanapambana tu kuweza kuvunja hizo historia, na kidogo imekuwa ngumu sana, lakini wao wanaendelea kuweza kuweka historia kama kawaida. Bernard Morrison, muuaji ama shujaa mpya Young Africans, pia ameteta jambo baada ya ushindi ama baada ya kile alicho kipeleka mitaa ya Twiga na Jangwani pale, na namna ambavyo mambo mengine mengi yanaendelea nitakufahamisha hapa. Ni kukaribishe kabisa uweze kuungana mimi kwa karibu zaidi, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tuweze kufahamu taarifa za kimichezo za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Huu ni mgodi wa madini ambayo ni ya kisports, lakini yanapatikana hapa kila siku na kila wakati. Assalamu alaikum. Simba Sports Club bado ana huzuni na mashabiki, japokuwa imebidi waweze kukubali kuhusiana na matokeo ambayo waliweza kuyapata kwenye mchezo wao uliopita dhidi ya Young Africans. Bernard Morrison ambaye ni kiungo mshambuliaji kutoka kwenye kikosi cha Young Africans anasema kuwa alichokifanya mbele ya Simba ni sehemu ya kitu anachokipenda na imetokana na sapoti ya mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi uwanjani hapo kuweza kushuhudia pambano hilo. Morrison ambaye alipeleka kilio uwanjani pale kwa mashabiki wa Simba uwanja wa Taifa, akazima kelele na akazima jiji zima ambalo nafikiri jana limetulia sana, juzi na jana baada ya mchezo huo kuweza kumalizika, jiji la Dar es Salaam limezizima ama limetulia, halafu anasikika Young Africans peke yao baada ya kuweza kumtungua Aishi Salum Manula kwa bao la mpira wa adhabu ndogo uliotengwa na akaupiga Morrison moja kwa moja na kuweza kuzama kambani. Morrison na mnukuu amezungumza na kusema hivi: nafurahi kuweza kufanya kile ambacho ninakipenda, kwani tulijiandaa vizuri na kila mchezaji alikuwa tayari kuona tunashinda na hicho ndicho kimetokea. Shukran kwa mashabiki kwa sapoti kubwa ambayo weza kuionyesha. Ni Bernard Morrison, mfalme mpya, shujaa ndani ya kikosi cha Young Africans kwa sasa hivi. Sasa baada ya ushindi huo, uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans na wenyewe wameweza kuteta jambo kuhusiana na ushindi ambao waliweza kuupata. Voice Kitaa TV ilizungumza na mtaalamu mwenyewe mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kikosini Young Africans, Hassani Bumbuli, anayesikika moja kwa moja kupitia Voice Kitaa TV. Bumbuli, hebu tuambie labda mmeupokeaje ama mliyapokeaje matokeo ya mchezo?
Sisi tumepokea vizuri sana kwa sababu kwanza tunaendeleza historia na sisi ndo tunasema history makers. Wao Simba huwa wanahangaika kufuta au kutafuta historia ambazo tayari Yanga wamekwisha ziweka. Sisi tumeendeleza ubabe wa ushindi mbele ya Simba kuonyesha kwamba katika mechi za dabi Simba miaka yote ndio anakuwa underdog. Tulichokiandaa kwa ajili ya ushindi na ndicho ambacho tumefanikisha ushindi. Tunamshukuru Mungu kwamba wachezaji wamejituma, viongozi wa benchi la ufundi wamefanya kazi yao, homework yao vizuri sana. Tumepata matokeo ya pointi tatu muhimu mbele ya Simba, na tulisema ndo safari ya kuanza kupanda juu na safari ya wao kuanza kushuka chini. Na ndio hivi tunakwenda kwenye mechi inayofuata ya KMC kuendelea sisi kupanda juu, na wao matokeo yao sasa wataanza kuyaangalia wao wenyewe kuwaje. Hapana, pia mafanikio ni maandalizi mazuri ambayo sisi tumewapatia. Uwepo wa viongozi hawa kwa sababu ulikuwa unakwenda kujenga historia nyingine, na sisi kama Yanga ndo wajengaji wakubwa wa historia kwenye soka la Tanzania. Ulitupa chachu ya kuonyesha kwamba lazima tuweke historia mbele ya marais wanne Waliokuwa pale uwanjani. Tulikuwa na rais wa nchi Dr. John Pombe Magufuli, tulikuwa na rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Ahmad Ahmad, lakini tulikuwa tuna rais wa TFF Wallace Karia, na pia tulikuwa na rais wa mchezo wa bao hapa Tanzania Mande Lipwepa. Kwa hiyo tulikuwa tuna marais wanne. Tukasema tuweke tu historia hii vizuri, tuweke kumbukumbu vizuri, hii Simba siku nyingine wanapokuja kushinda wajue kwamba mbele ya rais wajue kwamba Yanga imekwisha shinda mbele ya marais wanne wakiwa na title hiyo hapa kwenye uwanja wa Taifa. Kwa hiyo tumejitahidi sana na tunawashukuru sana wachezaji wetu kwamba walijituma na wameweza kupata matokeo ambayo yamejenga historia nyingine na kuendeleza rekodi ya Yanga kuwa mbabe wa Simba kwa miaka yote tangu tumeanza. Sasa hivi Simba ili aweze kuisikia Yanga kwa maana ya kushinda kwenye dabi, basi anatakiwa ashinde mechi karibu 8. Sisi tuna mechi 37 na yeye ana mechi 28. Kwa hiyo unaweza kuona gap kubwa sana hilo ambalo analo Simba. Jana ilikuwa weekend na ni process ujue, hauwezi kuwa na milioni 200 mkononi eti watu wameshinda ukawapatia. Hapana, ile ahadi imeahidiwa na wamefanya walichokifanya. Jana ni weekend, kwa hiyo leo mchakato unafanywa na mahesabu yanafanyika, mgawanyiko ujulikane, nani anachukua nini, nani anachukua nini. Alafu baada ya hapo wachezaji wote wanadumbukiziwa kwenye akaunti zao, mkwanja wao safi kabisa. Unaona bwana, uwezi ukawagawia watu pesa tu hivi hivi, unajua tena mambo ni mengi na wala nani, lakini tutawajulisha vizuri tu waandishi wa habari mweze kufahamu kwamba mzigo umekwisha toka na wachezaji wenyewe watathibitisha kwamba wamekwisha pata huo mzigo. Ahadi ipo na tunasema sio ahadi moja, zilizopo ahadi pia zingine zingine ambazo zilikuwa za kuwaongezea pia morali wachezaji kupata ushindi.
Haya, mtaalamu huyo Hassani Bumbuli, mkuu idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, ambaye ameeleza kama ambavyo ameweza kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo waliweza kuyapokea matokeo ama ushindi ambao waliweza kupata dhidi ya Simba Sports Club. Uongozi ulikuwa bado hujazungumza, kwa hiyo ni kwa niaba ya uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans, na naweza kusema kwamba usajili wa Young Africans kwa Bernard Morrison tayari umeshakwisha kulipa. Hiyo ni lugha nyepesi ambayo naweza kuizungumzia ama kuweza kuitumia na kuhusu kiwango chake bora cha mchezaji huyo raia kutokea nchini Ghana. Morrison ambaye alisajiliwa na Young Africans ndiye aliyepeleka furaha Jangwani na kile ambacho amekizungumzia Bumbuli na kujifanya na kumfanya Hassani Bumbuli pia ambaye ametamba hapa kupitia Voice Kitaa TV kuongea kwa kujiamini zaidi, na hii ni kwa sababu ya Bernard Morrison. Na katika usajili wa dirisha dogo la Januari alikuwa ni shujaa wa klabu hiyo baada ya kuweza kuifunga Simba Sports Club bao 1-0. Winga huyo alifunga bao hilo pekee katika mchezo ligi kuu ya Tanzania bara ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Morrison dakika 44 tu alianza kuweza kuwaadabisha Simba Sports Club baada ya kupiga mpira wa adhabu ndogo. Na nukuu hapa, Morrison anasema kwamba nawapongeza pia wachezaji wenzangu, tulifanya kazi nzuri kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mchezo. Katika mchezo huo Young Africans pia ilicheza kwa kiwango bora hasa katika kipindi cha kwanza, huku eneo la kiungo ikionekana kuwa bora zaidi kulinganisha na wapinzani wao. Luki Emel aliwapanga viungo wanne, Faisali Salum Feitoto, Haruna Niyonzima, Balama wa Mapinduzi na Papi Kabamba Shishimbi, ambao Faisali alionekana kuweza kung'ara zaidi katika eneo hilo na aliweza kutubua mipango ya Clatous Chota Chama mpaka alionekana kama amepaniki hivi. Jonas Gerard Mkude, Francis Nyambura Kahata ambao wote waliweza kupotea kwenye mchezo huo, na kusema kwamba matumaini ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu hayapo, na mkakati wake ni kuweza kutoa kombe la FA. Malengo ni kuweza kumaliza nafasi ya pili, na mnukuu kocha Luki Emel katika ligi, kwani nafasi ya ubingwa na alama ambazo tumeachwa ni ngumu kuweza kuzifikia na kuweza kuwapita vinara. Mwisho wa kumnukuu Luki Emel. Nahodha wa Simba Sports Club John Raphael Bocco yeye akateta na kusema kwamba kipa wa Yanga Metacha Mnata alifanya kazi nzuri na alikuwa kikwazo kwao, na Mnata ndiye mchezaji aliyechaguliwa na mashabiki kwamba ndiye alikuwa mchezaji bora wa mchezo ama man of the match. Johnny Raphael alinukuliwa kusema kwamba nampongeza Metacha Mnata, amefanya kazi yake vizuri na alikuwa kikwazo kwetu, nadhani aliitendea haki nafasi yake. Maneno ya John Raphael Bocco. Pamoja na kukosa nafasi ya kuweza kufunga, Louis Kagere na Bocco walikuwa mwiba kwa mabeki wa Young Africans, hasa Lamine Moro pamoja na Saidi Juma Makapu ambao walikuwa wakicheza katika eneo la katikati, na mchezaji huyo aliyejaza nafasi ya beki nguli Kevin Patrick Yondani aliyecheza kwa utulivu katika nafasi ya beki wa kati, ingawa kiasili ni kiungo mkabaji. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mambo yamekwenda sasa hivi, na furaha bado inaendelea pale mitaa ya Twiga na Jangwani baada ya Young Africans, na nafikiri furaha hii itadumu mpaka mwishoni mwa msimu. Ndicho ambacho Young Africans watakuwa wanatamba, kwa sababu wenyewe ndo wanaonekana mashujaa. Mchezo wa kwanza waliweza kulazimisha sare ama walitoshana nguvu kwa sare ya mabao 2-2, alafu mchezo wa pili wamekuja wameifunga Simba Sports Club. Maana yake ni kwamba Simba kwa msimu huu wa 19-20 imeshindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi mbele ya Young Africans ambao wameonekana wao ndio bora sasa, naweza kusema hivyo. Na hata kama Simba wanaenda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, lakini wenyewe Young Africans furaha yao imeshakwisha kukamilika kwa kuweza kuifunga Simba. Mo Dewji anasema kwamba inshallah, aliwapongeza Yanga na kusema kwamba wakutane sasa kwenye FA huko, na kuna hatihati ya kuweza kukutana kwenye Azam Federation Cup. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi? Andika alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambie asante na heshima kwako kama tayari umeshajiunga kwa kusubscribe. Nikutakie wakati mwema.